Kushinda kabla ya kushinda ndo kanuni pekee ya mafanikio. Kufanikiwa kabla ya kufanikiwa, kuishi maisha ya furaha, amani na mafanikio hata kabla ya vile vitu havijatokea ni mahesabu ya mafanikio. Watu wengi wanahisi kufanikiwa ni mwonekano wa nje, jinsi ulivyo na matokeo yanayoonekana kwa macho. Hapana, mafanikio yamejificha ndani yako. Wewe unawaza nini? Unajinenea nini? Unajitamkia nini? Unajizungumzia kuhusu nini? Watu wengi ambao wamesubiri kuzungumziwa mambo mazuri, matokeo yao wamekuja kuzungumziwa mambo mabaya na yanayokatisha tamaa. Watu wengi waliosubiri watu watamkiwe baraka na mafanikio wamengoja mpaka sasa hivi hawajatamkiwa, lakini wale watu ambao wamethubutu kujinenea kwamba mimi nimefanikiwa, mimi ni bilionea, mimi nitafanikiwa kuliko kawaida, matarajio ya maisha yangu ni kuwa mtu mkuu na kamwe sitochoka na sitokata tamaa. Wale watu ni watu ambao wamefanikiwa mpaka leo. Kwa kile unachokiwaza, ule msukumo wako wa ndani, ile nguvu yako ulionayo ndani inayokuambia kwamba wewe umeshafanikiwa hata kama matokeo sasa hivi ni giza. Wewe umeshakuwa mshindi hata kama mbio ndo zinaanza. Wewe umeshakuwa bilionea hata kama sasa hivi ukigusa tu mifukoni unaona hamna chochote. Wale watu ndo watu waliofanikiwa sana. Anza kujinenea mafanikio, anza kujitamkia ushindi, anza kujitamkia fedha na mafanikio, ndo hakika yatakuandama na utakuwa mkuu, utakuwa na kibali, utafanikiwa kila mahali, utakuwa mkuu kila mahali utakakokwenda, patakuzalia utajiri na mafanikio. Usiache kujitabiria mema, hakika utakuwa namba moja duniani.